Tutaenda kujifunza sasa Yesu akiwa na wanafunzi wake, na hivyo akihitaji kunena nao kama hubiri lake la kwanza akiwa na wanafunzi wake. Kitabu cha Mathayo sura ya 5, tutaanza kusoma fungu la kwanza. Neno la Mungu linasema, naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema. Fungu la 3, heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mstari wa 4, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Mstari wa 5, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Mstari wa 6, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Mstari wa 7, heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Na mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Bwana asifiwe. Wakati makutano wanakuja kwa Yesu, yawezekana wao hawakumjua na hawakufahamu nia yake zaidi ilikuwa ni ipi. Lakini neno la Mungu linatufunulia ya kwamba katika makutano haya walipokuwa wakimwendea Yesu aliwafahamu na alijua kila hitaji la mtu na akijua kila mtu alichokuwa akiwaza ndani ya moyo wake. Kwa wakati watu wanamwendea Yesu alikuwa akitazama moja katika moyo wake na akiona huyu hitaji lake ni lipi, na akiona huyu amepungukiwa jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni dhahiri ya kwamba kila wakati tunapokuwa tunakusanyika na kumwendea Yesu, yeye anajua hitaji letu. Bwana asifiwe. Na ndiyo maana wakati mwingine tunapokuwa tunamuomba, huwa tunaomba wakati mwingine mambo ambayo Yesu akituangalia anasema mbona huyu hii sio hitaji lake. Kwa wakati mwingine tutakapokuwa tunamuomba hivi, Yesu yeye anatupatia hivi kwa sababu huwa anajua mahitaji yetu, maana anaona mioyo yetu. Bwana asifiwe. Sasa wanafunzi na watu wote walipokuwa wakimwendea Yesu akawaona ndani ya mioyo yao. Wapo waliokuwa wana huzuni ndani ya mioyo yao, lakini wapo ambao walikuwa wakitamani sana kujifunza kupitia Kristo. Wapo ambao walitamani sana kuwa wanyenyekevu, na wapo ambao walitamani sana kumjua Kristo, na wapo ambao mioyo yao ilikuwa imejeruhiwa sana. Ndio maana akaanza kuwafundisha, heri masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Maana katikati yao wapo ambao walikuwa wamedharauliwa kabisa, wengine wakajiona kwamba hawana thamani hata mbele za Kristo. Lakini Kristo anawaambia sasa ya kwamba heri ninyi, maana ufalme wa mbinguni ni wenu. Lakini mstari wa 4 anasema heri ambao wenye huzuni, ambao katikati yao wamejawa na majonzi. Sasa anasema maana hao watairithi nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, mwandishi anasema hivi, heri wenye upole. Anasema mambo magumu yanayotupata yanaweza kupunguzwa kwa ajili ya upole unaopatikana ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna mambo ambayo ni magumu tunayokutana nayo, lakini wakati mwingine yanahitaji sisi kujifunza kwa Kristo, maana kupitia Kristo yeye atatupatia unyenyekevu utakaotusaidia hata kusimama katika mambo magumu yanayotukuta. Mwandishi anasema tukiwa na unyenyekevu wa Bwana wetu tutashinda mapingamizi yote na uchokozi wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao wakati mwingine tunapatwa na makwazo. Yawezekana ni makwazo ambayo yanatokea katika familia au katika marafiki zetu au katika ndugu zetu, yawezekana katika kazi zetu. Anasema ni kupitia unyenyekevu na upole ambao tutajifunza katika Kristo ndio utakaotusaidia sisi watu wake kushinda na kuweza kuwa salama hata wakati wote. Bwana asifiwe. Lakini anasema hivi, mambo kama haya hayataweza kuleta wasiwasi na giza katika mioyo. Mtu anayeshindwa na pingamizi za kila namna hawezi kuwa na utulivu wa moyo, naye humwibia Mungu haki yake ya kudhihirisha tabia yake ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine kumbe sasa tutakapokuwa tumeshindwa kujifunza kwa Kristo, ndipo sasa tutapata changamoto ambayo haitaweza kusababisha sisi kusimama imara. Na tusiposimama imara, tutamwibia Mungu nafasi ya kusimama imara na kudhihirisha utukufu wake kwa watu wengine. Kumbe ni wakati ambao tunahitaji sasa tusimame na kujifunza kwa Mungu, atufundishe unyenyekevu utakaotusaidia kusimama imara, utakaotusaidia kuishi na wengine, utakaotusaidia sisi kuwajibu wengine hata wanapokuwa wanatuuzi. Bwana asifiwe. Kwa wakati mwingine tunaweza tukawajibu watu, tukawafukuza au tukawaleta hali ambayo hata ikaonyesha ya kwamba sisi hatuna Kristo ndani ya mioyo yetu. Lakini kumbe tutakapokuwa tumejifunza unyenyekevu wa Kristo, tutawajibu watu, tutaishi na watu, lakini katika kuishi huko wenyewe wataona unyenyekevu ambao watamuona Yesu ndani ya mioyo yetu. Kumbe tutakapokuwa tunaendelea kujifunza kwa Kristo, yeye atatupatia ushindi utakaotuwezesha sisi kusimama imara hata katika wakati mgumu. Anasema upole ni uwezo unaoleta ushindi kwa wafuasi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe upole unaleta ushindi, kwa sababu wakati mwingine tunapitia changamoto ambazo wakati mwingine kunyamaza inakuwa ni vigumu. Yaani lazima nikaseme. Yaani nimekutana na jambo ambalo yaani ukiona umenyamaza, yaani unaona, yaani unaona kama mbona kama unadharaulika. Yaani kiasi kwamba unaonekana kwamba unapoteza utu wako. Wakati mwingine nafikia wakati yaani mtu anashindwa, analia, anaona sasa hapa haitoshi, ngoja niende. Lakini kumbe utakapokuwa umejifunza unyenyekevu wa Kristo, ni ushindi mbele za Kristo. Bwana asifiwe. Hii ndiyo tabia ambayo tunapaswa tujifunze mbele za Kristo, maana tunapitia katika ulimwengu ambao kuna changamoto nyingi. Mwandishi bado anazungumza kusema kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Anasema kule kujisikia kutofaa kwa mtu kutamfanya mtu awe na njaa kwa ajili ya haki. Wote wanaotamani kupata tabia sawa na ya Mungu watatosheka. Anasema upendo hautafanya moyo wa mtu uchuchumilie mambo ya juu, na wala mtu hatakoma wala kuridhika na mambo hafifu yasiyotimilika. Anasema hivyo sasa, maskini wa roho, wanyenyekevu wa roho, ambao kusudi lao kubwa ni kufanya mapenzi ya Mungu, watahesabika katika kundi ambalo limefua mavazi yao na kufanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Bwana asifiwe. Kwa kumbe wakati mwingine sasa ustahimilivu wetu wa kusimama imara au wa kuendelea kuonekana na utakatifu mbele ya Kristo ni pale ambapo tutakapokuwa tumejitoa kwa ajili ya kujifunza kwake. Anasema tutakapojiona ya kwamba sisi ni si wa thamani sana, yaani hatuna nguvu. Anasema wakati huo sasa hatutakuwa na nguvu, ila tutakachohitaji ni haki ya Kristo peke yake. Kuna wakati mwingine tunajiona kwamba hatuna thamani. Yaani wakati mwingine unaweza ukakaa ukaonekana kwamba mimi sina thamani yoyote, hata katika kanisa, hata katika familia, hata wakati wote unapokuwa uko katika jamii. Yaani kuna wakati utajiona ya kwamba uko peke yako, watu wengine hawaoni thamani yako. Anasema wakati huo wewe unahitaji tupate haki ya Kristo ambayo itakupatia tumaini hata katika maisha yako. Bwana asifiwe. Somo la leo linatuelekeza sasa kumtazama Kristo kama mshindi katika maisha yetu. Kila hatua tunayoipiga inapaswa iongozwe na nguvu za Kristo. Nguvu za kimbingu zinapaswa zitawale maisha yetu ili zitusaidie sisi kusimama imara katika nyakati tofauti tofauti tunazozipitia katika maisha yetu. Maana katika maisha tunayoipitia kuna wakati tutakatishwa tamaa, lakini kuna wakati tutahuzunika, lakini kuna wakati tutakwazwa. Sasa ili tuendelee kuwa wastahimilivu na kuwa wapole na kuwa wavumilivu, Ni pale ambapo tabia ya Kristo itakaposimama na kuendelea kukaa ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo, watu wa Mungu, ninawaita kwa ajili ya kumwalika Kristo katika maisha yetu. Yesu alipokuwa amehudhuria harusi ya Kana, kitabu kinatuambia ya kwamba wakati divai ilipokuwa inaisha, katika desturi ya wakati huo, wakati wanaanza na divai nzuri, lakini mwisho divai inapokuwa, harusi inapokuwa inaendelea kuisha, divai inapokuja sio kama ile ya mwanzo. Lakini wakati Yesu alipohudhuria hii harusi, mwandishi anasema kwamba hata wakati wa mwisho divai imeendelea kuwa nzuri zaidi. Kumbe tukajifunza siri iliyokuwa katika harusi hii ni kwamba katikati ya harusi hii alikuwepo Kristo. Maana divai ilipotingika, Yesu alileta divai iliyo nzuri. Bwana asifiwe. Hii inaonyesha ya kwamba katika maisha yetu yawezekana wakati mwingine tumeanza vibaya, lakini sio kumaliza vibaya, ni wakati wa kumaliza vizuri. Bwana asifiwe. Lakini tutamalizaje vizuri? Ni pale ambapo tutakapokuwa tumemwalika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu chetu cha Tumaini la Vizazi Vyote kinasema ya kwamba Kristo hawezi kuja bila kualikwa. Nami ninakupa ushauri katika ibada hii ya leo. Hatuna budi kumwalika Kristo katika maisha yetu, maana yeye akiwepo tumepata vyote. Bwana asifiwe. Uvumilivu tutaupata, upole tutaupata, lakini ushindi dhidi ya dhambi pia tutaupata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika ibada hii ya leo, nami ninawakaribisha tunapokuwa tunaenda katika maombi, ni vema tukamwalika Kristo katika maisha yetu kama ambavyo tunaendelea kufanya katika ibada na katika maisha yetu ya kila siku, lakini tukiendelea kujikabidhi kwake, yeye aendelee kuwa mtawala katika maisha yetu. Baada ya somo hili fupi, niwaalike tuombe, then baada ya hapo sasa tuingie katika maombi. Tufunge macho tuombe. Baba wa mbinguni, watoto wako tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetukumbusha katika jioni hii ya leo. Baba, unahitaji uongoze na utawale maisha yetu. Asante kwa ajili ya neno lako. Kila mmoja anapojihoji ndani ya moyo wake Baba, inawezekana kuna wakati anakuhitaji. Sasa huu ndio wakati Baba ukajidhihirisha katika maisha yake. Tunapoenda katika ibada hii ya jioni ya leo, ninakuomba Yesu ukasikie maombi yetu, lakini ukamfikie kila mmoja, na hili ndilo ombi langu kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen.